Pale mnatushuhudia leo tukiwa tuko katika maadhimisho ya kuhitimisha Jai Day katika siku hii ya leo tukiwa katika hospitali hii ya Bombo, hospitali ya rufaa kabisa. Katika zoezi hili washiriki ni wengi wakiwemo wanafunzi na watu mbalimbali, lakini hapa tulipo wakati zoezi linaendelea tayari swaiba wangu, rafiki yangu mkubwa, kiongozi huyu wa kata ya Marungu, Sheikh Mwambea yuko hapa naye ameweza kuja kushiriki katika zoezi hili, na moja kwa moja tunakwenda kumsikia anasema nini. Diwani wa kata ya Marungu, kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu tueleze wewe umelipokeaje hili zoezi?
Mimi kwanza namshukuru Allah, lakini pili niwapongeze sana JAI. Zoezi hili kama diwani wa kata ya Marungu nimelipokea kwa faraja kubwa sana, kwa sababu jambo hili linakwenda kuwasaidia wananchi wetu swala la damu. Kwa maana tunajua sisi tuna ndugu zetu, tuna wananchi wetu. Kwa hiyo damu hii maana yake itakwenda kusaidia watu ambao kwamba wenye dharura, ambao kwamba hawana uwezo wa kununua damu au wale waliopata ajali. Kwa hiyo ni jambo hili ni zuri sana, mimi nawapongeza. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, mlubuni jambo hili taasisi ya JAI. Naomba kuwasilisha.
Shukran sana. Na pengine kwa madiwani wenzako uliweza kuwaeleza jambo hili kwamba JAI jamani wana siku yao ya kuadhimisha, na siku ile kuna uchangiaji mkubwa wa damu kwa ajili ya watu wetu au jamaa zetu ambao wako, au wakati mwingine ni wewe mwenyewe pia utakuja kuwa na uhitaji wa damu, twendeni tukashirikiane nao.
Nashukuru. Leo kwanza bahati nzuri tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani leo hii asubuhi saa 3 kuwasilisha taarifa za kata. Kwa hiyo kuna mjumbe mmoja kwenu Dar es Salaam katika kitengo hichi cha JAI alinipigia simu akaniomba niwape taarifa madiwani wenzangu, na kweli baada ya kikao kumalizika nikawapa taarifa madiwani wenzangu kwamba jamani, kuna jambo jema, ndugu zetu wa taasisi ya JAI leo wanachangia damu Bombo. Kwa hiyo ni vyema tukachangie damu wananchi wetu. Na bahati mbaya zaidi kila mmoja na dharura yake. Kwa hiyo miongoni mwetu madiwani wengine wana dharura zao. Sasa nikaona jambo hili sababu ni la hiari, ujumbe mimi nimeufikisha. Kwa hiyo nadhani kwa sababu zoezi hili linakwenda mpaka saa 10, inawezekana miongoni mwetu mimi nimetangulia, basi inshallah wengine wakaja wakawahi muda. Kwa ndio hicho.
Shukrani sana. Na pengine sasa kwa siku zijazo, na kwa kuwa katika kata ya Marungu nako kuna hospitali na uhitaji wa damu upo, wananchi wako kule unakwenda kuwaambia nini katika kutokana na ushiriki wako wale?
Nashukuru sana. Kwanza ndugu yangu, Allah akulipe kila la kheri. Mimi ndani ya wiki hii na mkutano mkubwa wa hadhara kata ya Marungu kwenye kata yangu, naongea na wananchi wangu wote. Kwa hiyo nitakupa taarifa Radio Nuru FM, nataka pale mfike ili jambo hili liseme kwa upana wake. Kata yangu ya Marungu ina hospitali kubwa mbili. Moja iko Marungu, moja iko Mtaa wa Geza. Kwa hiyo nataka zoezi kama hili nilihamasishe tuanze kuchangia damu kwenye kata yetu ya Marungu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kama hivi. Kwa hiyo jambo hili ni jema, nimeliiga, nitapeleka kwenye kata yangu kuwapa elimu wananchi wa kata yangu ili wajitokeze kwa wingi kusaidia damu.
Shukrani sana mheshimiwa kwa hili, nasi tunakutakia mafanikio mema juu ya uchangiaji wa damu ukishirikiana na JAI. JAI TV Online inakuletea moja kwa moja matukio haya kutoka katika hospitali hii ya rufaa hapa jijini Tanga kwa ajili ya manufaa ya jamii. Changia damu uokoe maisha.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.